Kawaida umezungumza nyumbani na nini, mambo ya kifamilia, umezungumza na watoto na nini.
Yes, yeah.
Unaishi na watoto wako au watoto wanaishi kwa mama zao na bibi zao?
Na watoto wangu wanakaa na bibi zao kwa sababu mama zao tayari wameshaolewa wote.
Wameolewa?
Yes, kwa mtoto wangu wa Kenya.
Ah, uko na bahati mbaya.
Mtoto wangu wa Kenya anakaa na bibi yake wa Kenya na mtoto wangu wa Tanzania yuko na bibi yake.
Huyo mtoto wa Kenya, huo unafanya naye mawasiliano?
Sana. Kwanza ananipenda afu anaimba sana.
Wow.
Nakupa hiyo, chukua.
Kuna yule mmoja ambaye umefanana naye sana.
Huyo ndio anaitwa Yunus Khan, Yunus Mbwana Kiboko.
Huyo ndo wa Kenya sasa.
Ah, huyo wa Bongo.
Ah.
Wakenya ukimwona kama dogo fulani ni Samboi hivi alitokea.
Ah!
Kuna swali moja liliulizwa Mzee wa Mikito hapo kwamba ikitokea we ni mwanaume, kwa mfano kama sisi Mbosso na Mzee wa Mikito na wana hapa, ikitokea una mke wako, si ndio, na dada yako
Eh. Yeah.
Wana wako wapi?
hawa hapo, si ndio, wewe umeoa mke wako na unaishi na dada yako pale, ikatokea mke wako anadanga na dada yako anadanga, yupi ambaye atakuuma sana?
Okay. Nimeoa?
Ngoja ni
Umeoa, si ndio?
Bado umeongea lugha gani? Leo nimemuelewa.
Mbosso, swali liko hivi, unaishi, umeoa, si ndio, unaishi na mke wako, lakini hapo hapo unaishi na dada yako.
Ndio.
Musa hajaelewa wakati kaelewa.
Unaelewa? Sasa ikatokea dada yako anadanga, unaelewa maana kudanga? Unaelewa? Na mke wako pia akawa anadanga.
Anaelewa. Eh.
Yupi ambaye atakuuma zaidi?
Kaka mke anauma kaka. Dada nenda babu.
Wa pili.
Dada alivyo.
Eh.
Dada alivyo ni mtu ambaye piga huo lazima kuna mambo akayafanye kwa ajili ya maisha yake.
Eti mke ana
Lazima upate shemeji, au sio?
Yeye lazima apate shemeji. Lakini mtu ushamchukua, ushamlipia, ushamweka ndani, anaenda tena mambo ya kishamba.
Sio kumlipia, umempa moyo.
Ndio mambo watu wapiga mapanga akizao.
Lakini dada ujue sio ni wa kwako kabisa dada. Mke anaweza kaondoka.
Kwani dada kwako wewe, wa kwangu huyo, lakini hawezi kuniuma kama atavyoniuma wewe wife.
Dada.
Wife unaijua.
Unapenda kuoa mwanamke wa design gani?
Kama wewe ulivyo, napenda nipate mwanamke kama wewe.
Basi ondoka naye baba.
Oho. Sasa baba inabidi uongee na mimi vizuri.
Ah, sawa.
Mwanangu.
Nani mwanao? Ndio hapo tulikuwa tunasema. Umeona kazi hiyo? Inauma.
Kwa hiyo baba inabidi sasa hapa tuongee na Nchibo na wazee wenzangu hapa.
Nishakuwa mzigo mimi mwenzenu. Ah, mimi nishakuwa mzigo.
Mwanangu, kumekuwa kuna issue moja inatumika katika maisha ya kawaida. Ukiwa mtoto wako wa kike na mtu anakuja kumchumbia, si ndio? Unaangalia vigezo gani kujaji kile kiasi cha pesa ambacho unamwambia anayekuja kumchukua?
Cha kwanza tabia ya binti yangu, nikiwa kama baba naomba nichukue nafasi ya baba sasa. Nikiwa kama baba ambaye binti yangu nimemlea kwenye malezi mazuri ya kumpa elimu ya kidunia na akhera, ya kumfundisha na akapita kwa makungu kumwambia kwamba ndoa inataka hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Basi mimi nitavyomuona mtoto wangu vile nilivyomlea na maisha yake kwa ujumla na kuchapa tu. Bwana, mimi nataka milioni 10, 15, 20. Kama nanunua ST.
Hata uzuri hutoangalia. Uzuri wa mwanao.
Si ndio hicho ninachoangalia?
Elimu.
Elimu pia jamani, si nimetoka kusema kuangalia elimu ya kidunia na
Tuweke
Mbosso, tutarajie album eh?
akhera. Inshallah Mola atakufanya pesa.
jibu moja tu.
Ya da.
Kwa sababu kuna uongozi na kuna rais wa Wasafi
Inakuja au haiji?
atalizungumzia.
Achana na ile kwamba kuna uongozi utasema.
Mimi nafikiri watasema.
Ipo haipo?
Sasa hapo unalazimisha mimi niseme.
Asante.
Asante sana.
Yes, msikilizaji wa ATM, huyu alikuwa ni Mbosso Khan, umeweza kumsikiliza hapa na vizuri sana. Amezungumza maneno mengi sana ambayo pia natumaini pia umesikia na kiu yako imekatika. All the way kutoka Dar es Salaam, karibu.